Serikali ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 1.1 mwaka huu wa kifedha ili kufidia waathiriwa wa wanyama pori. Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Embu kwenye hafla ya kuadhimisha Siku ya Utalii Ulimwenguni, Waziri wa Utalii Penina Malonza alisema serikali itaweka bima ya kulipa watakaoathirika na wanyama pori.
I am working on a strategy, Honorable Governor, to ensure we will never wait again such a long wait when we are crying. We're working to see whether we can have an insurance scheme that will compensate our people once any harm happens to them. We've also budgeted 1.1 billion for further compensation this year to ensure that the baggage that we had of 2,600 claims will be paid before the end of the year. These are people who for the last 14 years had not been compensated. These are families that lost their beloved ones, that their property was destroyed, that their farms were destroyed by elephants or other animals and hippos, and they are able to get this small amount at this juncture.
Malonza aliongeza kuwa huduma zote za kutoa leseni za shughuli za kitalii zitafanywa kupitia kwa mtandao ili kurahisisha utoaji wa huduma katika sekta hiyo.
All the tourism licensing services have been automated for ease of doing business and service delivery in the tourism sector. I want to say that things are becoming easier with technology, and so you don't need to interact a lot with the workers, but you can go online and fill in your form. I encourage the governor to think of a MICE, a convention in this county. That way, you will not only attract the tourists who come to climb Mount Kenya, but you'll attract tourists who will come to do business.
Naye gavana wa Embu Cecily Mbarire alisema atashirikiana na Wizara ya Utalii ili kufungua njia mpya kwenda Mlima Kenya kutoka Embu ili kuimarisha shughuli za kitalii katika kaunti hiyo.
I am particularly keen, Madam CS, on working very closely with your team in the developing the Mount Kenya Southeastern route. Sasa ile tunataka kufanya ni kufungua route ingine ya kwenda Mount Kenya, kuclimb Mount Kenya through Erangi Forest right here hapa Embu County.
Isaac Musyoka, Undugu TV.